Baba. Ndo nini sasa hivi?
Yaani wewe amini mwanangu, hapo nilikuwa naota napigana.
Hai bwana huyu. Yaani wewe kila siku unaota unapigana. Ungenitoa meno sasa? Yaani wewe ulingoni upigane, kwenye ndoto pia ukiota upigane, ndo nini sasa? Leo hii umenikosa kosa kunipiga ngumi hapa sasa hivi ungenitoa meno. Tungefanyaje?
Sasa mkubwa, si ningekuomba samani tu angeisha.
Meno yangu ndo angerudi.
Kwani ningekuomba samani ungekataa?
Yaani ujamaa huyu maskini yangu. Yaani wewe.
Da. Hapa kwenyewe nahisi jina langu sijui lishaandikwa kule. Sangine nahisi jina langu hapa lishaandikwa, ngoja tuende tukaangalie. Nimemtandika mtu bonge la gumi kalala.
Yaani wewe.
Nyanyuka tuondoke, unasubiri nini tena?
Wewe. Twende tukaangalie. Yaani jina lako halijaandikwa kiwa unataka kunitoa meno hapa. Wewe twende.
Kama uko unasukuma blaza.
Twende babu, shani kosa kosa kunipiga ngumi hapa, twende tukaangalie kama jina lako lipo. Wewe twende ukaone.
Tangulia basi.
Tukaone hapo wewe wako tukute jina lako huku. Tutajuana leo.
Sasa ndio tunaenda hata nini?
Wewe twende, shida nini? Hapo njoo niambie leo napigana. Ah, usicheke, njoo. Chuga Feno. Ulingo namba 2. Haya. Wewe unataka kunitoa meno, wasema ulikuwa unapiga na wapi jina lako hapo alipo?
Ama bwana.
Alafu na
Chuga Feno ulingo namba 2. Wataalisha.
sasa ungenipiga.
Nice ashaisha mwanangu, muda wote unakuwa unaongea ongea tantalila kibao.
Umeona huu msitu? Nadhani wewe unaufahamu vizuri. Sasa kuna baadhi ya sehemu unajua ni muda mrefu sana mimi sijafika. Sawa? Kwa hiyo wewe katika zunguka zunguka yako unapaonaje sehemu bado pako salama ama kuna tatizo gani?
Msitu usalama, msitu uko salama kabisa. Labda kuna kitu mzee wangu nilikuwa nataka nikuombe. Mimi nilikuwa namwombea msamaha Jeuri. Hizi siku tatu alizoganda pale, naomba tu msamee. Muonee huruma tu, umgandue tu pale nifanye naye kazi.
Sasa naona unataka kunichafua. Hivi Ranjiti, uko sawa sawa? Lakini
Ndiyo mkuu.
sijui kama uko sawa. Wewe leo umeamkia bega gani leo? Kwa sababu Jeuri huyo unaomwombea we msamaha, siku ile pale ananitukana, wewe upo unasikia kila kitu alichokuwa anakizungumza, ananikunjia ngumi. Ye wakunikunjia mimi ngumi, ina maana wewe ulilizika eh? Mimi nipigwe, si ndio?
Hapana, kukupiga hawezi.
Eh.
Hawezi kukupiga yule.
Una maana gani Ranjiti?
Maana yangu ni kwamba mimi nimezoea kufanya kazi na Jeuri humo msituni, tunazunguka wawili. Sasa muda huu nazunguka peke yangu huko msituni huko, ninapotembea tembea mimi najikuta mpweke, najiona tu niko mwenyewe. Naomba tu msamehe, ni arudi nifanye naye kazi vizuri.
Kwa na yale matusi
Alikosea?
tena mbele yako. Sasa ile ndiyo adhabu yake, na yule pale hawezi akatoka. Labda nikwambie tu hilo jambo, pale yule hawezi akatoka mpaka mimi Kimwaga na mizimu ya kwetu ikubali. Ikishakubali pale Jeuri ataganduka, vinginevyo pale Jeuri ataganda na ataendelea kuganda, mwisho wa siku anakauka na anakufia pale pale, na lile ndio litakuwa kaburi lake mbwa yule. Ala, mimi wa kufanyiwa Jeuri na mtoto kama yule na jina lake Jeuri.
Hapana. Hapana, msamehe tu yeye. Nimekuwa namuomba tu msamaha, msamehe nifanye naye kazi, arudi tu msituni.
Kwa hilo bwana, mimi Mimi Kimwaga kwa hilo kumsamehe Jeuri hakuna ondoa. Kwani wewe kufanya kazi peke yako uwezi?
Sio kama siwezi kufanya kazi, naweza. Ila sasa nimemzoea, ni rafiki yangu, naomba tu msamehe nifanye naye kazi.
Umezaliwa naye?
Sasa kuzaliwa naye sasa hapo, namwombea tu msamaha tu.
Hili jambo mimi kwa kweli mimi kichwani mwangu waliingii. Kwa sababu Jeuri ni mjeuri, na ndiyo maana nikaamua kumgandisha pale mpaka pale nitakapolizika mimi Kimwaga na mizimu ya kwetu itakapokubali ndio yule ataganduka, vinginevyo yule hawezi akaganduka pale abadani asilani, na ikiwezekana anakufa pale pale, anakauka yule mbwa yule. Tambua kijingajinga hapa, eti wewe unanikunjia mimi ngumi, mimi Kimwaga kukunjiwa ngumi, wakati himaya hii yote, msitu huu wote unaniangalia mimi, wewe hujui hilo la njiti?
Mzee wangu mimi najua, sio kama sijui, lakini sasa namuombea tu msamaha rafiki yangu yule, naomba tu msamehe, ni rafiki yangu sana yule.
Labda nikwambie kitu kimoja la njiti. Katika siku ambazo ulizokuja kunifurahisha, siku ambazo ulizonikamatia yule bwana mkubwa, yule msumbufu, yule mwenye vinywele vilivyodondoka dondoka, yule virasta, umemkamata ukiwa peke yako pale, ulinifurahisha. Sasa basi, mimi kama Kimwaga, ombi lako nimelikubali kwa mikono miwili,
Asante.
na kule Jeuri ataganduka. Unaniamini uniamini Lanjiti?
Nakuamini sana.
Unaniamini?
Sana sana tunakuamini.
Haya, wakina Kimwaga, wakina Chani, wakina Biti Bakari, popote mlipo, nataka Jeuri aganduke kama tulivyoweza kumgandisha wenyewe, nataka huko waliko aganduke. Mimi Kimwaga mwenye himaya hii, mwenye msitu huu nazungumza, nataka aganduke. Ila kama adabu ameshapata, mbwa mkubwa yule anakuja anaota ota vindevu hapa, anataka kusumbua watu kweli? Jeuri anataka kunisumbua mimi Kimwaga?
Amekoma yule, amekoma.
Sasa ukae naye umwelekeze kwamba mimi Kimwaga sio mtu wa mchezo mchezo, mimi sichezewi. Sawa Lanjiti?
Nitamwambia.
Sawa.
Nitamwambia.
Haya, nimepokea ombi lako.
Asante sana.
Haya, twende kule.
Pendi dharau mani. Yaani mimi sipiganagi na watoto wadogo mani. Nishakwambia mani, toka naingia mimi nakuja kukukili kankidi. Wewe huwezi kushindana na skankudu. Hii bahari ya moto huwezi kuogelea watoto wadogo kama nyinyi. Ah, naona bado najikokota. Bado nakuja. Sasa sikilizia sasa nikupelekee hiyo kimbunga. Wewe si unasikiaga tu skankudu mtwala ni nani? Ndo nakuonesha sasa kwamba mimi ni skankudu mtwala. Unataka kufanya nini? We ni mzuri tu, niringishi baba, unitishi. We ni mzuri tu, we ni mrembo tu, huwezi kushindana na, huwezi kubishana na mimi. Nini?
Msitu wa moto, ndani ya msitu wa moto, msitu wa moto, ndani ya msitu wa moto, msitu wa moto, ndani ya msitu wa moto, msitu wa moto, ndani ya msitu wa moto. Kuna visa na vituko, shida, misukosuko, yote yanapatikana msitu wa moto. Sikae mkajiuliza lidude kaleta nani? Msitu wa moto ndiyo habari ya mjini, ni tamthilia fulani lojaa burudani, watu wapo serious tena wafanye utani. Humo ndani huwezi kula mpaka uipate koponi, kama hawezi pigana koponi atakupa nani? Picha inaanza, Mungu kaishia hapa. Kama unabisha wepenya ndani ujitoe sadaka. Msitu wa moto, ndani ya msitu wa moto, msitu wa moto, ndani ya msitu wa moto, msitu wa moto, ndani ya msitu wa moto, msitu wa moto, ndani ya msitu wa moto. Yani du mpela mpela tena hakuna kulala, weji kaze na pambano, sijetolewa kafala. Hayo maamuza chifu wala hayana mjadala, humo ndani mwendo wa piku no buti no ndala. Mama analalamika, madada anadhalilika, sijui atatoka vipi na hakuna pa kupita. Yo, aha, yo, msitu wa moto, toba toba toba, msitu wa moto, msitu wa moto, msitu wa moto, msitu wa moto.
Huu ni msitu wa moto.
Likanigonga hapa nasikia kamilia kandu.
Pambana.